Kwa majina naitwa Aneth Paulo Maganga, nimezaliwa katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge na umri wa miaka 23. Mwaka 2024 nilifanikiwa kupata mtoto wa kike ambaye ilikuwa ni mimba yangu ya kwanza katika hospitali ya Moravian ya Sikonge, wilaya ya Sikonge. Nilifanyiwa operation nikawa nimepata mtoto wa kike ambaye alizaliwa akiwa na matumbo wazi. Baada nilipojifungua, nilivyoambiwa hivyo, kiukweli kama mzazi iliniuma sana, na nilikuwa nikisikia kwamba watoto wanaozaliwa hivyo huwa hawaishi. Kiukweli yani nilijisikia vibaya kulingana na ule mshono, yani nilihisi kwamba nimepoteza. Lakini siku ya Jumatano, maana nilifanyia operation siku ya Jumanne. Siku ya Jumatano madaktari wakawa wamepita, wakawa wametupa rufaa ya kuja katika hospitali ya rufaa ya Nkinga. Tukaondoka, ilikuwa mida ya saa 7, tukafika huku Nkinga mida ya saa 11 jioni. Tumefika pale tukapokelewa vizuri, tukapelekwa emergency. Baada ya hapo, kwa sababu nilikuwa nimefanyiwa operation, nikawa nimeachwa pale emergency, wakawa wamempokea mtoto na kumwanzishia matibabu. Kiukweli walimpokea vizuri na moja kwa moja siku hiyo hiyo wakawa wamemwanzishia matibabu.
Aneth ni mwanangu wa pili kwa kuzaliwa, na baada ya kuwa Aneth ameolewa na kupata ujauzito, alifanikiwa kupata mtoto wa kike, lakini mtoto huyu alizaliwa akiwa matumbo wazi. Na baada ya kuzaliwa matumbo wazi, kitu hicho kilitupa wakati mgumu, kilitushtusha kwa sababu tulikuwa tukisikia tu kwenye vyombo vya habari kwamba kuna watoto wanazaliwa hivyo, lakini nilikuwa sijawahi kushuhudia. Lakini baada ya tukio hili la binti yangu kuzaa mtoto mwenye matumbo wazi, tuliambiwa hospitali kwamba tuende tumpeleke hospitali ya Nkinga, ambapo tulipewa rufaa kutoka pale Sikonge ambapo alikuwa amejifungua, tukapewa rufaa ya kwenda Nkinga. Baada ya kufika Nkinga tulipokelewa, na hapo ndipo mtoto alianza matibabu.
Tulimpokea mtoto Baby of Rehema Aprili 2024 kutokea Sikonge. Alipewa rufaa kuja hospitali ya rufaa ya Nkinga kwa ajili ya matibabu. Mtoto alizaliwa akiwa na utumbo ukiwa nje ambao inaitwa gastroschisis kwa kitaalamu, na alikuja masaa 24 baada ya kuzaliwa, lakini tunashukuru Mungu tumbo ulikuwa bado uko vizuri. Kwa hiyo tulianza matibabu mapema, tukamwekea silo bag ambao tukaendelea na antibiotics, tukafanya na vipimo mbalimbali, na mtoto alikaa ICU ya watoto kwa muda wa kama wiki 3 wiki 4 katika ICU yetu akiwa endelea na matibabu hayo. Na huyu mtoto ni mmoja wapo watoto wengi ambao wanakuja katika hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga wenye shida ya gastroschisis. Alipofika mtoto wetu aliendelea na matibabu, lakini baadaye baada ya kama siku 7 akawa ameishiwa damu, akawa anazidi kupungua uzito kwa sababu alikuwa kila anachokula anatapika, kwa sababu tumbo unakuwa uko nje, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mtoto kula chakula kinachotakiwa kula. Kwa hiyo kila ukimpa chakula mtoto alikuwa anatapika, mishipa ikawa imepotea, akapata shida sana ya kupata mishipa, lakini pia akawa amepata upungufu wa damu. Kwa hiyo tunaendelea na matibabu, mtoto hatimaye ule utumbo wote uliweza kuingia ndani na tukaweza kufunga vizuri. Mtoto akawa amepata nafuu na amepona kabisa. Ila alikaa hospitalini kwa muda wa mwezi mzima kwa ajili ya haya matibabu, kwa sababu utumbo unaingia tumboni taratibu, lakini pia alipata changamoto ya kutapika pamoja na kuishiwa damu na pia kupungua uzito mkubwa kwa sababu ya kutokula vizuri.
Hapo tulikaa kama muda wa mwezi mmoja, mwezi mmoja na kidogo. Walikuwa wanamhudumia huo utumbo, walikuwa wamemweka kwenye hicho chumba, walikuwa wameweka kitu kama vile tuseme kama vile kimpira mpira kilailoni hapo kwenye tumboni, ambacho ndo walikuwa wameweka huo utumbo ulikuwa humo. Kwa hiyo walikuwa wamening'iniza juu. Kwa hiyo mimi ninavyohisi, kwa hiyo ulikuwa unashuka taratibu. Sasa changamoto kubwa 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 niliyoipata ni siku ambayo damu ilikuwa ndogo, alitakiwa aongezewe damu na mishipa haikupatikana kabisa siku hiyo. Alikuwa anatakiwa aongezewe damu asubuhi, mishipa yani hakuipata, madaktari walihangaika. Mimi mwenyewe nikawa nimepewa mtoto, yani kiukweli hadi nilishindwa mpaka kuongea, nikawa tu nimembeba mtoto, machozi yananitiririka, namwangalia nasema mwanangu ndo basi. Lakini namshukuru Mungu, mida ya saa 11 mishipa ikawa imepatikana, akawa amemchoma ile sindano, akawa amemuongezea ile drip ya damu. Baada ya kumuongezea ile drip ya damu, mtoto akawa anaendelea vizuri. Nilipotoka humo mwanangu alikuwa na mwezi mmoja, kama vile na wiki moja. Alikuwa na kilo 2.5. Sasa hivi mwanangu anaendelea vizuri, yupo kama watoto wengine, na kwa sasa hivi anatembea.
Ana umri wa mwaka mmoja na miezi 3. Anaongea, ukimtuma kitu anafata, kila kitu anafanya, na anakula chakula chochote kile cha design yoyote ile, na hana changamoto nyingine yoyote ambayo anaipata. Kwa hiyo nawashauri wazazi au wazazi wenzangu ambao wataona watoto wamezaliwa na matumbo wazi, wasiwafiche watoto, wawapeleke katika hospitali ya rufaa ya Nkinga. Watoto wanatibika na matibabu ni mazuri.
Wakati binti huyu amezaa huyo mtoto wenye matumbo wazi, kweli tulikuwa kwenye wakati mgumu. Kwanza ilikuwa ni masika, ni wakati ambao kiuchumi ni hali ngumu kwa sisi ambao tunategemea kilimo. Na wakati huo kwa kweli tulihuzunika, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho kimetokea ghafla ambacho hatujawahi kukiona. Na tulivyokuwa tukimwangalia mtoto, kweli tulikuwa tunafadhaika na tulikuwa tunasikia maumivu makali, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza sasa itakuwaje? Na hatukuwa tunajua kwamba watoto kama hawa wanaweza wakatibiwa na kupona. Na wakati mtoto huyu alipozaliwa hivyo, tulipata ushauri wa mambo mengi kwamba hawa watoto yawezekana ni kulogwa, yawezekana kwenye ukoo wenu labda kuna shida, kuna tatizo. Lakini sisi hatukuamini hivyo. Baada ya kuambiwa kwamba hawa watoto kuna uwezekano mkubwa wa kupelekwa hospitalini akapona, tuliamini na tukamleta hospitalini.
Matokeo mazuri ya hawa watoto kupona kama tulivyosema, kwa mfano mwaka huu 2025 mpaka mwezi wa 8 wa Julai walikuwa wamefika almost 86% wanapona. Na huu mwezi huu wa saba wamepona watoto 16 kati ya watoto 18 waliofika. Ni hata sisi wenyewe tunaona ni surprise kwa sababu watoto walikuwa wanakufa. Kwa hiyo tulivyoona hii juhudi kwanza ya kutokea hospitali za mikoa, kutoka hospitali za chini kuleta watoto huko mapema, lakini pia hospitali yetu imejikita sana kuhudumia watu maskini. Ni hospitali ya kanisa ambayo tunu yetu mojawapo ni kuhudumia wale wahitaji. Kwa hiyo tunajikita sana kutoa huduma kupitia upendo wa Mungu ambao inaitwa Christian Morals. Tunajitoa kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote kuwasaidia hawa watoto. Na kama nilivyoeleza awali kwamba watoto katika mazingira maskini, huduma hafifu, unakuta hawana kitu chochote, familia ambazo haziwezi kujikimu chochote. Kwa hiyo hospitali saa nyingine inaingia hadi gharama ya kuweza kuhudumia hawa watoto. Hakuna mtoto ambaye anaweza akaachwa kwa sababu hana hela au hana ndugu wa kumsaidia. Wanapokaa muda mrefu wanatakiwa wakae na wauguzi muda mrefu, wanatakiwa wakae na madaktari muda mrefu, wanatakiwa tukae na wale mama kumtia moyo ili hata maziwa yaweze kutoka, kwa sababu lazima awe na psychological iwe vizuri ili maziwa yaweze kutoka. Kwa hiyo sasa nyingine tunakaa tunapiga nao story, tunaimba, tunawatia moyo, ukiwa na chakula nyumbani tunawaletea chochote kile ambacho ili kufanya mama awe na furaha, mama awe na hamasa, aone kuna tumaini jipya, kwa sababu hospitali yetu ni hospitali ya Nkinga ambayo ni tumaini la afya yako.
Mimi nawashauri wazazi wenzangu, unapoona binti yako wa kike au kijana wako wa kiume amejifungua mtoto wa jinsi hii ya matumbo wazi, usisikilize maneno ya watu wala ushauri wa watu kwamba tumpeleke kwa mganga wa kienyeji, labda atibiwe kienyeji. Mimi nawashauri leteni hospitali ya Nkinga ya rufaa, kuna madaktari wazuri ambao wanawasaidia watoto wa jinsi hii, na watoto wa jinsi hii wanatibiwa na wanapona. Tunaposikiliza maneno ya watu kwamba watoto wa jinsi hii ni kulogwa au watoto wa jinsi hii hawawezi kupona, tunasababisha kufanya kukata uhai wa yule mtoto ambaye amezaliwa. Na kumbe tungempeleka hospitali angepatiwa matibabu na akapona kama watoto wengine wanavyotibiwa na kupona.
Huduma ya gastroschisis hii ya kutibu watoto wenye utumbo wazi katika mkoa wa Tabora na hospitali ya rufaa Nkinga peke yake inafanya matibabu. Na sisi pia tulianza 2021. Kabla ya hapo ilikuwa watoto wakifika tunawarudisha nyumbani kwa sababu tulikuwa hatuwezi kufanya chochote. Kwa mwaka ule 2021 tulipokea watoto wanne, walipona wawili, wengine walifariki. Lakini kinachosababisha kikubwa sana watoto wao kufariki ilikuwa ni kuchelewa kufika. Lakini 2023 tulipokea watoto kama 42, walipona 13%. 2024 tulipokea watoto wengi, nafikia kabla watoto 60 na 66% waliweza kupona. 2025 mwaka huu mpaka sasa tunapozungumza Julai 2025 tumepokea watoto wanafika karibu watoto 48 na sasa hivi tunakimbilia 85% Kupona kwa watoto. Hii ni juhudi kubwa sana inatokea katika hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga kushirikiana na madaktari, wauguzi ambao wako very committed. Yaani mtoto akifika tunapambana kuokoa uhai wa ule mtoto. Lakini kikubwa sana ni mkoa kuweza kutoa elimu. Tumepambana kutoa elimu ya hawa watoto katika vituo vya chini ambao wanaleta watoto rufaa kwetu, ambao jinsi ya kuwafanyia pre-referral management. Penye mafanikio hapakosi changamoto. Machangamoto ipo kwa hawa watoto. Matibabu yao yanachukua muda mrefu sana kwa sababu kinachotokea tunachukua ule utumbo tunaoingiza kwenye mfuko unaitwa silo bag ambao tulipewa na wafadhili kutoka Jerumani. Tukishaweka ule utumbo kwenye ile silo bag unashuka taratibu kwa by gravity. Taratibu unaweza kutumia siku 7 mpaka 8 utumbo kuweza kuingia ndani, lakini tuna siku karibia 7 tena nyingine ili kile kidonda au ile tundu liweze kuziba. Kwa hiyo wanaweza kukaa hospitalini zaidi ya siku 21 hadi mwezi mzima. Kwa hiyo matibabu yao yanakuwa ni ya gharama sana, na wengi tunaowaona ni wanatoka katika familia maskini sana. Kwa hiyo saa nyingine hawana uwezo wa kuweza kugharamikia gharama za hospitali, lakini pia wengine wanatelekezwa. Wakishafikishwa hapa wanajua ni laana, ni mikosi ya familia, wanatelekezwa. Kwa hiyo mama anabaki hospitalini peke yake na mtoto. Kwa hiyo unakuta gharama inakuwa kubwa, mama ana stress, mtoto wake anaumwa sana, mara nyingine anakosa maziwa, mara nyingine anakosa chakula, kwa hiyo inakuwa ni gharama sana kwa tibu wale watoto. Lakini kingine kikubwa ambacho tunapata changamoto, kwa sababu tumeshajitangaza na matokeo yanaonekana mazuri, watoto wanakuja wengi sana. Eneo la kuwatibia watoto ni dogo. Ila ICU yetu ambayo tulikuwa tunaweka na watoto wengine imebidi sasa tuitenge iwe ni ICU ya watoto wenye gastroschisis. Tunaweza tukapata watoto 5, 6 hata kwa wakati mmoja, na hivyo wanakaa muda mrefu, kile chumba kinajaa. Kwa hiyo kile chumba chetu pia ni kidogo cha kuwatibu watoto. Lakini pia kingine ambacho kinatusumbua ni vifaa tiba. Tuna monitor moja katika hicho chumba. Kwa hiyo tunakuwa tunapata shida sana kwa kuwatunza watoto wanaozidiwa. Monitor ni kifaa ambacho tunatumia kupima vitu vingi mbalimbali vya watoto, kwa mfano kuangalia mapigo ya moyo, kuangalia oksijeni ya mtoto kwenye mapafu, kuangalia moyo, umeme wa moyo na vingine vingi. Saa nyingine tunaangalia pressure za watoto kwa kutumia hiyo monitor, patient monitor. Lakini pia tuna infusion pump. Watoto huaga mara nyingi wanakula kidogo, kwa hiyo inabidi tuwape drip. Drip lazima ni drip yake inakuwa ni kidogo, lazima tuwe mashine inaitwa infusion pump tunawawekea kule. Kwa hiyo unakuta tuna infusion pump moja, tuna patient monitor moja, baby warmer, wale watoto lazima utumbo wao uning'inizwe kwenye kitanda na baby warmer. Kwa hiyo unakuta saa nyingine tunalaza hadi watoto wawili kwenye kitanda kimoja kwa sababu hatuna baby warmer za kutosha. Kwa haya tunaweza kuyafanya machache, lakini tunahitaji msaada sana kwa wadau wote ambao wanaguswa kwa namna moja ama nyingine kuwasaidia watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo naomba sana wadau, utakachokuwa na chochote uweze kuwahudumia watoto, tuweze kuungana pamoja kupata hizi baraka za Mungu ambazo tunazichota wodi ya watoto.